Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibbai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Halqa yetu ya leo tutazungumzia as-salatul wusta. Nini maana ya as-salatul wusta? Halqa mbili zilizopita, ya kwanza tulizungumzia mawaqiti salat fil Quran. Baadhi ya watu waliuliza kwamba je, nyakati za swala zimetajwa ndani ya Qur'ani? Tukazitaja nyakati za swala zilizotajwa ndani ya Qur'ani, nao ni nyakati tano kama ambazo kwamba tunazozitekeleza. Kisha halqa inayofuatia tukamzungumzia adadu rakaat, idadi za rakaa, ambapo pia hilo ni swali ambalo lilikuwa likiulizwa kwamba je, adadu rakaat zimetajwa ndani ya Qur'ani? Tukataja adadu rakaati ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha raka mbili, ambayo hiyo ni asli katika kila kipindi ni raka mbili. Na tukasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidisha kwenye swala ya dhuhuri, alasiri, magharibi na isha, lakini swala alfajiri hakuzidisha na swalatul jumaa, kwa sababu swalatul jumaa ni watu wamekuja waswali warudi zao kwenye biashara zao, na swalatul fajri ni kwa sababu ni swala ya alfajiri, watu wanaamka na wengine wataka kurudi kulala. Kwa hivyo tukataja adadu rakaat na tukazungumza kuhusu swalatul khawf ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana alikuwa haijui hiyo swalatul khawf. Mwenyezi Mungu akamfundisha namna ya kuswali swalatul khawf ambao ni kukusuru, wakaswali raka moja. Na katika swalatul khawf tumekuja kugundua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaamrisha ndani ya kitabu chake kukidhi swala. Ya ibadallah, Mwenyezi Mungu lao angekuwa anataka tukidhi swala, Mwenyezi Mungu hashindwi kutuambia ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu ametuambia kuhusu somu, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Mwenyezi Mungu ameturuhusu kwamba tukidhi swaumu, na lau ingekuwa ameturuhusu tukidhi swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye kusahau, wama kana rabbuka nasiya, Mwenyezi Mungu angekutaji. Lakini swala kukidhi hakuna kabisa. Na lau ingekuwa swala wafaa kukidhi ama waweza kukidhi, basi Mwenyezi Mungu angewaambia walipokuwa katika hofu ama kwenye vita, angewaambia swalini baada mmetulia, yani mmekuwa na tumanina, hangewaamrisha. Lakini kuonesha kwamba swala ina wakati wake, hata kuwe na vita, hata kuwe na nini, swala ina wakati wake. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Wakati unapopita hujaswali swala kama ile, hakuna kukidhi, bali wewe itakuwa ni athimun, yani umefanya makosa, kwa hivyo ni ulete istighfar bas. Lakini hakuna kabisa kukidhi swala, wala Mwenyezi Mungu hakutuamrisha kukidhi swala. Na lau utakuwa wafuata vitabu vingine ni wewe na maoni yako, lakini Mwenyezi Mungu hajatuamrisha kwamba tukidhi swala, bali ametuamrisha tukidhi saumu. Kwa hivyo halqa yetu ya leo bado tuko katika masala ya as-salat na ya kilma cha as-salat ndani ya Quran. Leo tutaangalia nini maana as-salatul wusta. Babu zetu na baba zetu wametufundisha kwamba as-salatul wusta ni swala ya alasiri, na sio kwamba wameafikiana kwamba ni swala ya alasiri as-salatul wusta, la abadan, bali ikhtalafu, wamekhtalifiana. Kuna wenye kusema as-salatul wusta ni swala ya alfajiri, kuna wenye kusema as-salatul wusta ni swala ya alasiri, na kuna baadhi ya maswahaba na wanavyoni wasema kwamba as-salatul wusta ni swala ya dhuhuri. Kwa hivyo kuna wa alfajiri walosema, kuna wa dhuhuri na kuna alasiri. Hawa walosema alasiri wasema kwamba Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani sababu ya wao kusema ni swala ya alasiri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza na akasema, man taraka salata al-asr faqad habitat amalu, yani mwenye kuacha swala ya alasiri amali zake zimepomoka. Maneno kama haya ambayo ni riwaya hii ni amenasibishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimetafuta ndani ya Qur'ani sijaona maneno kama haya. Yani yule ambaye kwamba anakosa swala ya alasiri amali zake zinapomoka, sijaona ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ametuambia maneno kama haya. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaja ndani ya Qur'ani, ina maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam bado hajasema maneno kama haya, bali amezuliwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametutajia, bali ndani ya Qur'ani naona wale ambao kwamba amali zao zimepomoka. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Suratul A'raf aya 147, anatuambia walladhina kadhabu biayatina wa liqa'il akhirah habitat a'maluhum, wale ambao kwamba wanakanusha aya za Mwenyezi Mungu na wale ambao kwamba wanakanusha kukutana na Mwenyezi Mungu, hao amali zao zimepomoka. Walaisa salatul asr wala maghrib wala isha wala dhuhur. Kwenye Suratul An'am Mwenyezi Mungu atuambia aya 88, walau ashraku la habitu anhum ma kanu ya'malun, na lau watamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi amali zao na kila lile wanalolifanya litapomoka. Lakini sijaona kwamba ndani ya Qur'ani kwamba mwenye asoswali swala ya alasiri habitat a'malu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafadhilishi baina ya swala la. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuswali vipindi vitano, na wala hakufadhilisha kwamba swala ya alfajiri ni bora kuliko ya alasiri, wala ya alasiri ni bora kuliko ya magharibi, au ya magharibi ni bora kuliko ya isha. La, Mwenyezi Mungu hajafadhilisha swala yote. Yeye ametuamrisha tukimu swala tano, lakini hajatuamrisha kwamba niwe swala fulani ni bora kuliko swala nyingine. La, Mwenyezi Mungu hajafadhilisha baina ya swala. Kwa hivyo ndugu Muislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hafidhu ala salawati wa salatul usta kwenye Suratul Baqara aya ya 238. Mwenyezi Mungu atuambia hafidhu ala salawati wa salatul usta. Halka zilopita, kama ni mwenye kufuatilia, tumesema kwamba as-salat yanqasimu ila qismaini, swala inagawanyika vigawanyiko viwili. Ndani ya Qur'ani kilma cha as-salat unapoona peke yake huwa imegawanyika vigawanyiko viwili, yani inamaanisha vitu viwili. Unapokilma as-salat wa amur ahlaka bis-salat, imekuja as-salat peke yake, ujue hapo Mwenyezi Mungu anazungumzia as-salatu allati tuqam was-salatu la tuqam, yani anazungumzia kuhusu swala ile ambayo kwamba tunasimama tunaoita as-salatu al-harakia, na as-salatu nyingine ni dhikrillah, yani kuleta istighfar, kuleta dua, tilawatul Quran, hiyo ni swalatu pia. Kwa hivyo kilma kimoja kikija as-salat peke yake, hiyo ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anazungumzia nauaini, sampuli mbili za swala, swala harakia na swala ambayo kwamba ni dhikrullah wa dua wal istighfar wa tilawatul Quran. Kwa hivyo leo tuangalia hafidhu ala salawati. Mwenyezi Mungu amesema hafidhu ala salawati, na imekuja jamu salawat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia hifadhini swala. As-salawatu hapa anamaanisha swala tano. Hafidhu ala salawati anamaanisha swala tano kuanzia alfajiri mpaka swalatul isha, yani swala tano. Na hapa kwamba swala tano ni kila swala iko na kipindi chake, kila swala iko na mwanzo na mwisho wake. Alfajiri iko na mwanzo na mwisho wake, dhuhuri, asri, maghrib na isha. Kwa hivyo hafidhu ala salawati, Mwenyezi Mungu anatuamrisha kwamba tuzihifadhi hizi swala tano. Kisha Mwenyezi Mungu akasema waswalatul usta. Lau itakuwa ni mwenye kutumia akili vizuri, ni kwamba haiwezekani iwe Mwenyezi Mungu aseme hafidhu ala salawat wa salatul asr, yani haingi akilini, yani siyaki haiendi. Ni kama useme ana ashtaghilu kulla yawmin wa yawmul khamis, haiwezekani. Ama ana ashtaghilu al-usbu' kulla usbu' wa yawmul khamis, la. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu haiwezekani hafidhu ala salawat wa salatu, ashataja swala tano, wa salatul asr, la, haingiliani. Kwa hivyo nini maana as-salatul usta? Mwanzo maana wasat, Mwenyezi Mungu Subhana, maana wasat haimaanishi kwa lugha ya Qur'ani, haimaanishi kwamba wasat ni katikati, la. Mfano hili ni dori, circle. Tutukulie hii ni circle. Hii circle huwezi kusema kwa lughatul Arab, hapa tunasema wasat, ambao ni markazu daira, wasat hapa tunasema hivyo. Lakini ndani ya Qur'ani maana wasat ni hii, huu ni mpaka huu, huku mwisho huu wote ni mpaka. Kwa hivyo huku ndani, hii sehemu ya ndani yote, wewe uko wasat, wasatu daira. Uwe popote, uwe katikati, uwe huku, uwe huku, uwe huku, uwe huku, lakini maadamu uko katika hili dori hili, wewe uko wasatu daira. Sio kwamba ni katikati markazu daira, wasatu, wewe uko kwenye wasatu daira. Kwa hivyo wasat ni sehemu ambayo kwamba iliyoko ndani kabla hujatoka kwenye mipaka. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusifu na kusema kwamba sisi ummatul Quran ni ummatan wasatwa, sio ummatu Taurat wala sio ummatul Injil, la, ummatul Quran ni ummatan wasata. Nini maana ummatan wasata? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha kitabu cha kwanza Taurat, Taurati kimeteremka kwa namna ya waswaya. Nini wa maana waswaya ama wasia? Maana wasia ama waswaya ni mambo ambayo kwamba ni sheria ama mambo ambayo kwamba haddadahu Allah wa ayyanahu. Hiyo ndo maana ya wasia, yani kanuni imeshatengezwa, hili ni halali, hili ni haramu, basi waswaya, hiyo ndio waswaya. Kwa hivyo Taurati imekuja kwa njia ya waswaya na Injili pia ikaja kwa njia ya waswaya. Lakini kitabu chetu Quran, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekijalia sio kwa njia ya waswaya, la, bali kimekuja Mwenyezi Mungu aliposema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ummatul Quran tuko na saa. Mwenyezi Mungu ndani ya Quran hakutuambia halali ni vitu fulani, hivi fanyeni vya halali na hivi ni haramu, hivi vya halali. La, haramu Mwenyezi Mungu ametubainishia, lakini halali Mwenyezi Mungu ameiwacha saa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio tuna hukumu katika halali, sisi ndio tunapanga halali. Halali yani kanuni za tijara, biashara utafanya vipi, hili ni sawa, hili si sawa. Sisi ndio tumepewa hukumu, yani tumepewa uwezo wa kuweza kupanga kanuni za kwenye mambo ya halali. Lakini umma uliopita ilikuwa la, wao wameshapangiwa halali ni haya, fanyeni haya basi. Lakini sisi Mwenyezi Mungu ametujalia saa, ndio akasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na ta'muruna al ma'rufi wal munkar sio kama tunavyofahamu ama wanavyofahamu baadhi ya watu Kwamba taamuruna bil ma'rufi, yani kuamrishana swala na kufunga na kutoa zaka. La, abadan, haihusiani kabisa na mambo ya zaka wala la. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar ni kanuni, ni kanuni ya nchi tunayoweka sisi wenyewe wanadamu. Kwa hivyo sisi Mwenyezi Mungu ametupatia saa, ukundufu katika halali, lakini ameweka mipaka tusitoke katika ile mipaka. Sio kwamba halali mutlaq, la, ametuwekea mipaka tusitoke katika ile halali. Nayo mipaka ni kwamba la taqrabuha, yani katika ile mambo aloharamisha ameweka hudud. Kuna hududu la taqrabuha na hududu la ta'taduha, la ta'tadaha. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ametuwekea mipaka na akatuwekea vipimo ili tusitoke katika lile dori, katika ile wasat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuondoshea ile al-isri wal aghlali waliokuwa nayo ummatu Taurat na ummatu Quran. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akaja akatuwekea halali wasi'an, kisha baada ya hapo akaweka mpaka ambao ni hudud, ambao hududu la naqrabuha wa hududu la nataaddaha. Kwa hivyo hivi vitu viwili ametuwekea, na hududu la naqrabuha yani ni muharramat, na hududu la nataaddaha yani ni manhiyat. Kwa hivyo manhiyat yaliyomo ndani ya Qur'ani, makatazo yaliyomo ndani ya Qur'ani, hizo ni hudud la nataaddaha, na muharramati yaliyotajwa ndani ya Qur'ani hizo ni hudud la naqrabuha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuita ummatan wasata, ina maana amejalia halalu saa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hafidhu ala salawati wassalatul usta, hapa hazungumzii iqamatu salati, yani as-salatu allati tuqamu, la, hapa anazungumzia as-salatu allati la tuqam, yani dhikrullah. Was-salatu al-usta, yani maana al-usta, yani Mwenyezi Mungu amejalia saa, mtaje Mwenyezi Mungu vile unavyotaka wewe, mtaje Mwenyezi Mungu namna unavyotaka, wadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, vile mnavyotaka, kwa kulala, kwa kutembea, kwa kusimama, lete dhikrullah vile unavyotaka wewe, idadi unayotaka wewe, kwa magrupu, kwa pamoja, kwa mmoja mmoja, vile mnavyotaka. Mwenyezi Mungu waswalatul usta, yani hakuna kizuizi chochote isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloweka tusitoke katika ule mpaka, ni kwamba an la nad'u illa Allah, yani tusiombe isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapoomba asokuwa Mwenyezi Mungu utakuwa wewe umetoka katika ule mpaka, lakini Mwenyezi Mungu amejalia aswalatul usta, yani saa ina ukundufu, mtajeni Mwenyezi Mungu anavyotaka. Kwa hivyo kilma cha as-salatu hapa ni as-salatu allati la tuqam, ni ile swala ambayo kwamba tunayosema kwamba ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Tilawatul Quran, tilawatul Quran, soma Quran unavyotaka, usiku mchana, idadi unayotaka. Wasalatul usta, Mwenyezi Mungu amejalia saa katika hii aswala ambayo kwamba ni swala ya pili. Kwa hivyo hafidhu ala salawati, Mwenyezi Mungu anazungumzia as-salatu allati tuqam, ambayo ni swala tano. Wasalatul usta ambao kwamba ni as-salatu allati la tuqam, ni ile swala ambayo kwamba haisimamishi, lakini bali tunawasiliana na Mwenyezi Mungu kwa njia ya dhikrullah, kwa njia ya dua, kwa njia ya istighfar, kwa njia ya tilawatul Quran. Kwa hivyo hiyo ni as-salatul usta. Mwenyezi Mungu amejalia saa tumtaje Mwenyezi Mungu vile tunavyotaka. Kwa hivyo as-salatul usta sio as-salatul asri, wala sio as-salatu al-fajri, wala sio as-salatu dhuhri, la abadan, bali as-salatu al-wusta ni as-salatu allati la tuqam, nayo ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila aina, kwa istighfar, kwa dua, kwa tilawatul Quran. Wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.